Nataka kuwafungua Baba. Yesu tarababa. Oh Yesu tarababa. Yesu kababa. Onyesha mkono wako Baba. Washike mkono Mungu wangu. Shika mkono wake Baba. Muongoze baba yangu. Pitisha mahali ambapo hawezi pita. Pita hapo kwa maadui zako. Pita kwa hiyo majaribu. Pita kwa hiyo mikosi. Pita kwa hiyo visirani. Pita, pita, pita. Nakupitisha kwa jina la Yesu. Unapita kwa mikosi. Unapita kwa kudharauliwa. Unapita kwa jina la Yesu. Unapita, unapita. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Pita hapo. Pita hapo. Pita hapo. Walikuwekea mitego, wakakwambia hautapita. Baba anakupitisha, anakupitisha, anakupitisha.
Kwa jina la Yesu.
Shadrach, Meshach waliwekwa katika tanuru ya moto, wakadhani wataungua,
Yes. Yes.
lakini Mungu akawatoa kwa moto.
Yes.
Wewe nawe unatoka hapo, unapita kwa hiyo majaribu, unapita kwa hiyo shida, unapita kwa hiyo njaa, unapita kwa hiyo mateso, unapita kwa hiyo madeni, unadaiwa renti, unadaiwa na watu, unadaiwa kwa maduka, unadaiwa kwa vibanda, unapita, unapita.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Weka imani, weka imani, weka imani, weka imani, weka imani, unapita, unapita, unapita.
Kwa jina la Yesu.
Unapita, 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 unapita.
Yes.
Nakwambia mwanangu, ninaonyesha watu wakiwa wanapita hizo maisha magumu, hayo maisha magumu unayolia kila siku, hayo maisha magumu, hata mume wako saa zote anakulilia, anakulilia shida, anakwambia mama, maisha yamekuwa magumu.
Yes. Yes.
Nakwambia unapita, unapita, unapita hiyo changamoto, unapitishwa hiyo changamoto, unapitishwa, unapitishwa.
Kwa jina la Yesu.
Oh Yesu, naonyeshwa kuna roho. Mume wako hajakataa kwenda kwenu, kwenda kukutolea mahali, lakini kuna ile changamoto anapitia. Naonyeshwa kabisa ya kwamba kuna mtu hapa waliweka maagrimenti na mume wako anataka kwenda kwao, lakini wanapopanga mipango, mipango inakufia hapa, kwa sababu kule kwenu kuna maagano ya kwamba watu hawatolei mahari, kuna maagano ya kwamba watu hawatolewi mahari. Ikifika watu kutolewa mahari, mnaanza kukosana, mnaanza kukosana, mnaachanishwa. Hiyo roho nakemea, nakamata, nimepewa unabii, nakamata, nakamata hiyo roho ikamatwe, hiyo roho ikamatwe. Itoke, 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 itolewe, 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 itolewe katika jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Naweza Baba. Ikifika wakati unapanga mikakati, mambo yanaanza kuvurugana, unatokezea shetani from nowhere, anakuja kuwatenganisha, unaanza kukosana mpaka ile mipango inakanselika.
Yes.
Oh, kaka. Kumbe ni madhabahu ya pale nyumbani.
Yes.
Watu hawataki kuona wewe ukiolewa. Watu hawataki kuona mtoto wako anatolewa mahari. Watu hawataki kuona ndugu yako anatolewa mahari. Watu hawataki kuona mamako anafurahi. Watu hawataki kuona wazazi wako wanafurahi. Hiyo ni roho ya shetani. Hizo madhabahu ninazivunja vunja, ninavunja vunja hiyo madhabahu. Ninaonyeshwa hiyo, ninaonyeshwa hiyo, ninaonyeshwa hiyo. Unabii wako mwanangu, unabii wako huo, na mimi ninaukemea unabii wako huo, hiyo roho naikemea, unabii wako huo, hiyo roho naikemea.
Kwa jina la Yesu.
Naonyeshwa kabisa, kuna mtu inamwendea, kuna mtu inamwendea watoto wako
Yes. Yes. Yes.
Pale nyumbani kuna watu kabisa, hata unaweza kufanya mpango.
Ukasema huyu mwanaume hafai, wacha niachane naye nishike mwingine. Hata huyu mwingine hatatoa mahari. Ikifika wakati ya kwamba nataka kwenda kutoa mahari, unaanza kukosana. Unapanga mipango.
Yes.
Tengenezea mic. Unapanga mipango. Unapanga mipango kabisa. Unapanga mipango vizuri.
Yes.
Si ati upange, unapanga. Si ati upange.
Yes.
Unapanga kabisa.
Yes.
Wewe na mume wako.
Yes.
Ama na huyo mchumba wako.
Yes.
Mchumba wako. Unapanga na yeye ya kwamba mpaka siku fulani tutaenda nyumbani. Anakubali kabisa. Mpaka unaona kabisa ako na hiyo roho ya kwenda. Ako na hiyo roho ya kukutolea mahari. Lakini kuna roho inajitokezea. Unatokezea kisirani. Wewe mwenyewe unaanza kumchukia mwanamume. Akikwambia kitu tu, kaneno kadogo mnakasirikiana. Hasira inaanza kuingia. Mipango inaharibika. Maana kuna roho kule imewekwa wazazi wako wasiweze kuchukua mali yako, wasiweze kufurahi. Ndugu zako hivyo hivyo. Wengine wanatolewa mahari, hata haiishi, inaishia njiani. Hiyo ni roho, hiyo ni roho, hiyo ni roho, hiyo ni roho ni ya maagano, hiyo ni roho ni ya maagano, hiyo ni roho ni ya maagano. Itolewe, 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 itolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikatolewa. Hiyo roho itoke, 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 ikang'olewa kwa mwili wako, ing'olewa, ing'olewa, madhabahu, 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 madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Hizo ni maroho.
Yes.
Naonyesha wasichana wengine wako hapa, lakini hiyo roho tayari imeanza kumuwinda.
Yes.
Ambapo anataka kupokea mtoto mahari.
Yes.
Wengine wana mipango ya kufanyiwa harusi, lakini inaonyeshwa kabisa wanapanga kwa roho, lakini hakuna harusi, kwa sababu tayari hiyo roho ya maagano imekita pale, inaharibu mipango yako yote. Ndio maana hiyo roho nataka hata wewe mwenyewe uwe na imani ya kukemea, uwe na imani ya kukemea, uwe na imani ya kukemea hiyo madhabahu, hayo maroho yakatoka katika mwili wako, yatoka, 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 yatoka madhabahu. Tayari unawindwa. Madhabahu ya kweli inatafuta harusi. Una ndoto za kuolewa, utolee mahari, lakini tayari madhabahu yanatafuna mahari yako. Wengine hata ni wamama wana maono mazuri, wapate waume watulie, lakini madhabahu yanatafuna tayari mume wako. Umejiwekea mpango mzuri kwa roho, lakini kuna madhabahu ina mpango mbaya kwa roho yako. Na ndio maana ninakwambia mwanangu, ukifika kanisani, kataa kile kitu hukitaki, maana hiyo ni madhabahu mabaya, ni madhabahu mabaya. Wengine ni wanaume wanayataka kwa vizuri, waje kuishi na mwanamke zao vizuri, lakini kuna madhabahu inatafuna tayari. Hiyo madhabahu ambayo Mungu ananionyesha kwako, hizo madhabahu ambayo Mungu ananipatia unabii wako, iwe ni mama, iwe ni mzee, iwe ni kijana wa kiume, wa kike, hizo madhabahu zote ninazichoma leo, ninachoma leo, ninachoma, ninachoma, zichomeke, zichomeke, choma hiyo madhabahu, choma hiyo madhabahu, choma hiyo madhabahu, choma madhabahu, choma madhabahu, choma madhabahu, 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 madhabahu.
Jina la Yesu.
Atakayekuja kuharibu maisha yako, atakayekuja ni ubavu wako. Kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinatembea hapa katika mguu wako. Kazi inaendelea, nasikia kabisa kuna watu wanafunguliwa. Hivyo ulivyo, bondeka, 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 bondeka.